Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na kutana tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mama Dangote. Mama Dangote ndo anakwambia ni mtu pekee anaweza kaandika kitabu kirefu chenye historia ya Diamond Platnumz kuliko hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz, kwa sababu amepambana since day one. Wamelala kitanda kimoja, wamelala chumba kimoja, hawana maisha mpaka Diamond inafikia hatua alipoenda kuiba, alipoiba cheni ya mamake akauza ile akarekodi na mama akasapoti tu. Anajua vitu vingi sana mtoto wake alivyoteseka, alivyopambana hadi leo hii tunamtambua kama Simba. Mama Dangote kupitia ngoma Yatapita ameweza kuposti video hapa kwenye page yake ya Instagram, video ambayo ikimuonyesha walipokuwa kule South Africa na kina Tiffah, kina Taraji, Esma Platnumz, Diamond Platnumz na wengine wengi kwelikweli, kina Tahia walikuwa kule South Africa, na akiambatanisha na wimbo huu Yatapita. Yatapita, na leo hii wanaishi maisha mazuri. Yatapita, kwamba changamoto ambazo tulizipitia kwa kweli yalipita na sasa tunaishi vizuri. Kuna msemo fulani hivi tulikuwa bado tupo shule kipindi bado nasoma. Kuna mwalimu mmoja hivi tulikuwa akitupa kazi ngumu sana tukiteseka, yani kiona yeye mwenyewe mpaka afikia tu anatuonea huruma, afu anatuambia kwamba jamani, haya mambo yana muda tu, mvumilie, muda ukishafika mtaondoka na mtasahau. Kwa hiyo manake mateso huwa sio permanent. Mateso huwa sio ya kudumu, yanafikia wakati yanakwisha na maisha mengine yanaendelea kabisa. Kwa hiyo kwa kipindi kile tulikuwa tunaona kama tunateseka sana pale shuleni, lakini mwalimu akawa anatuambia yatapita, yana muda tu haya. Kwa changamoto za maisha huwa ni za muda, hakuna ambacho ni permanent. Vyote huwa ni temporary. Hata kuishi tu hapa duniani nobody ataishi permanent, ila wote tutaishi ni temporary tu, tunapita. Tuangalie kwanza video ambayo Mama Dangote kaweza kuiposti, hapo tuone pia aliandika nini kwenye caption hapa.
Aliko mbali, alisema mtazi kwa mateso, baby miti ya mm, yeah, usinune pokea fariji na juhudi, usichoke niombea zaidi. Mungu kakupa sura, kakupa machura, mambo yetu.
Kabla kuangalia video, Mama Dangote akaja akasema kwamba yatapita, afu akawa sisi familia, sisi familia tunapendana kweli kweli, Diamond Platnumz. Huyu hapo Husna Mauridi akasema kwamba tunampenda nahodha wetu Diamond Platnumz. Barnaba Kraski akaja kuweka emoji ya moto na akagonga makofi. Wasema nice family, ila Hamisa alivuruga mapenzi ya watu, sasa hivi Nillan angekuwa na mdogo wake. Wasema mtu anaweza like zaidi ya mara moja jamani, yani video nimeipenda kweli kweli, na natamani tu ni like zaidi ya mara moja. Wasema another masterpiece, this Platnumz I know. Huyu jamaa anajua mziki mpaka anakila. Wasema kwamba kumekucha, tuliosoma Cuba tushaelewa, yatapita tu, yatapita, yatapita kweli kweli. Mama Dangote umejua kutunyosha. Yatapita tu na wakati tukifika yatapita. Mama Dangote, kuna video moja hapa Mama Dangote anampatia pesa mtoto wake Diamond Platnumz. Simba kama Simba. Kuna video nyingine, kuna sehemu kipande kingine pia wanachagua vinguo vya mtumba hivi nini Mama Dangote, kina Esma na wajukuu zake Mama Dangote, kina Taraji, Mercedes Benz. Maisha ni moto kweli kweli. Mara Zari za Boss Lady pamoja na Mama Dangote. Kikweli ni video fulani ambayo inafurahisha, video fulani ambayo inaleta furaha na hamasa kwenye maisha. Unasema kwamba usiangalie video zangu, okay. Wanasema kwamba ni follow kwa habari mbalimbali za Wasafi. Wanasema je, mwanao hapendi kula au haongezeki uzito, hafanyi vizuri darasani? Okay, matangazo ya biashara na matangazo ni mengi kweli kweli. Januari hii kila mtu anakuja na mbinu zake za kutafuta pesa. Wanasema Dangote atapita tu, na kweli yameshapita. Sasa hivi naona unakula tu mema ya nchi kutoka kwa mwanao Diamond Platnumz. Wasema hakika mama, huu ni wakati wako wa kula matunda ya mwanao. Mliteseka, mlipitia wakati mgumu sana, na wala sidhani kama kuna mtu aliyezania one day mtakuja kuwa na maisha kama haya.
Leo hii mna pesa. Sema yule wa ajafata makalio amekipenda kifua, ngoja akae nikae kimya, ipo siku atakuja kujutia. Wasema hapa Diamond kaweza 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 tena. Music mtamu sana, yani huyu ni moto kweli kweli. Mama Dangote, asante kutuzalia mtoto huyu. Pongezi nyingi zinaendaka kwa mama kweli kweli, kwamba mama bana, bila wewe tusingepata msanii mkubwa kama Diamond. Kwa hiyo huwa anashukuriwa sana Mama Dangote kwa kuweza kumzaa Diamond Platnumz. Tunamshukuru sana mamake Harmonize kumzaa Harmonize. Tunamshukuru sana mamake Alikiba kwa kumzaa Alikiba, mamake Rayvanny kumzaa Rayvanny. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu bila wao huenda tusingekuwa na mziki, tusingekuwa tunaenjoy, tusingekuwa tunakula bata kama sahii tunavyoenjoy miziki mitamu kutoka kwa wasanii wetu hawa pendwa kabisa. Wanasema kwamba Mama Dangote bosi, Mama Dangote bosi, bosi ya mboka. Wanasema kwamba haya bana, Mama Dangote na wewe umepitia haso kama zetu au nyie huwa mnaenjoy tu maisha hapo na tuenjoy sisi kujionyesha kwamba eti na nyie mmeteseka. Wanasema kwamba kwa suluhisho la changamoto la uzazi, okay, matangazo. Wanasema yule wanasema kwamba ngoma kali sana kwa kweli Mama Dangote hii. Kama na umeikubali basi gonga like twende pamoja. Wanasema kwamba love is love. Jamani, mapenzi ni mapenzi tu. Diamond na Zari wanapendezana sana. Yaani tukubali tukatae, hawa watu wanaendana mno. Na hii kapo yao basi tusema tu watu wasioipenda waliamua kuiharibu, lakini ilikuwa ni bonge la kapo la muda wote. Wasema my family Simba, Zari the boss lady, makeup kali karibu kwangu. Okay, tangazo. Huyu anasema kwamba nguo kali bei Kitonga, ni follow mimi. Naona matangazo ni mengi kweli kweli. Wanasema kwamba yatapita, yatapita tu mama, na yashapita, sisi bado tunapambana na maisha. Kwako yashapita mama, ila sisi bado tunapambana na maisha. Wasema watoto pendwa wa Zari watakaozaa hakutakuwa na maajabu, kwani kuna ki na mi tayari, kuna ke na mi tayari, eh? Kuna ke na me, okay. Kuna mke na mme. Wanasema kwamba mama Nasibu, you are so good, I love you so much mamangu. Wanasema kwamba usishangae Mama Dangote akamwambia anamtaka Zari ndo aolewe na Diamond. Mama ni kigeugeu huyu, tukamsahau tena Zuchu. Wanasema yani Zari ndio kama ataishi kuitwa first wife wa Mondi. Hii familia inampenda kushinda wote, tukubali tukatae. Huyu au mama anampenda sana Zari kuliko mwanamke mwingine yeyote ambaye kuwa na Nasibu, tukubali tukatae. Kwamba ukweli ndo huo kwamba Diamond anampenda sana Zari the Boss Lady, kwa sababu hata Diamond pia alishawahi kusema kwamba yani yeye kama ilivyokuwa alivyokuwa ameachwa na Zari na kusema kwamba ukiniacha mimi nitatembea kutoka hapa kwa miguu mpaka South Africa. Kwa hiyo mambo huenda kwa anampenda, you never know, na huenda ndo mwanamke kipenzi cha Mondi, you never know. Tusiseme sana bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, sio na maoni gani wewe, comment yako hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.